Hakuna msanii kama Diamond, na kama Diamond ataacha mziki hapa Afrika, hapa Tanzania, miziki yao yote itakufa na mziki hatutosikia tena kama zamani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani dunia. Toka kimeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, haitotokea.
Wewe sema utakavyosema, lakini Diamond yuko kikazi zaidi.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Diamond inabidi ajengewe sanamu sehemu, watu wakipita wao wanamkumbuka.
Natoa pole.
Njia pekee ya kupambana na Diamond Platnumz ni kumsubiria afe. Mungu akishamchukua ndo atatokea mtu mwingine kuweza kumpita. Kwa sasa hivi Diamond hawezekani. That enough.
Hiyo nisikufiche, siwezi kukataa.
Hatari.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.
Sema Harmonize kajikuna kisigino zote. Sasa hivi huwezi kutoka bila kumchokonoa Harmonize. Nisikufiche, huwezi kutoka bila kumchokonoa Harmonize. Wewe mara mwisho kumsikia Lina lini? Na wauliza waandishi, mara mwisho kumsikia Lina lini?
Alikuja na ngoma.
Na kuuliza mara mwisho kumsikia Lina lini?
Ngoma Nikoleze ndio ngoma ambayo imekuwa imetrend sana.
Ehe, lini? Ndio nakuuliza, ndio nimekuuliza lini?
Ndio ngoma yake ambayo sasa hivi anatrend nayo.
Ya, unajua mwaka gani hiyo?
Ya mwaka gani hiyo?
Ndio nakuuliza unajua mwaka gani? Nikoleze.
Mimi nachojua ya mwaka huu ni
Ngoja nimalize basi. Harmonize ni brand kubwa. Kila mtu kitaka kutoka sehemu pekee ya kutokea ni kwa Harmonize. Leo Harmonize aje Serena hapa apige ukuta hivi. Wataitwa wanasheria hatima. Harmonize kagonga ukuta wa Serena. Wanasheria twendeni mahakamani. Wote watakuja kwa sababu ni brand kubwa. Harmonize hata atoke ajikune kwa hapa. Juzi Harmonize kafanya mazoezi tu, kaposti tu hivi anatembea. Imekuwa story media nzima. Kwa unaona ukubwa wake. Mimi nikwambie tu ndugu zangu, mwacheni mtoto watu kasha trendi. Aende mjini na nyinyi mmemzungumzia kama hapa mmemuuliza. Unafikiri mtu kama Recho Kizunguzungu hapendi na nyinyi mumuulize hapa? Recho Kizunguzungu yuko wapi? Unafikiri hapendi? Ngoja na kuuliza, ngoja nimalize. Unafikiri hapendi? Mwacheni mtoto watu ametrend. Mna kama hapa sasa mnauliza swali lake na mjibia anakwenda mjini. Mwacheni jamani ajiandae kazi yake na aende mjini. Acheni ndo za kwa nini? Kamtumia Harmonize kutoka na ndio nimemwambia Harmonize. Mimi nimempigia magoti Harmonize. Na kuomba papa tupapa tuacha na sisi tutoke. Usijibu lolote. Akaniambia ndugu yangu sawa MWIJAKU nitafanya ndio ushaamua. Nikamwambia mwache. Yuko dada mwingine anatoka Ruvuma anakuja naye. Huko anasema nina mimba ya Harmonize. Sasa namuuliza Harmonize Ruvuma kaenda lini? Anakuja anatua tayari si DM anatua kesho na nyinyi atawaita. Kan DM mimi nina mimba Harmonize na nyinyi mtaenda mtapeleka. Hatimaye Harmonize kamtia mwanamke mimba kutoka Ruvuma. Ulizeni Harmonize lini kaenda Ruvuma? Anaitwa Mwashida.
Sawa. MWIJAKU, tuachane na hilo.
Sasa katumia wa 7 hajafika mjini. Unataka kutumia nani? Ndio Harmonize ndio sehemu pekee ya kutoka my brother. Huwezi kupitia sehemu nyingine ukashindwa kutoka. Yaani Harmonize lazima utoke. Ukienda kwa Harmonize lazima utoke. Mimi nam telling. Sasa hivi Lina amehiti, namba zake zimeongezeka.
MWIJAKU, dream car yetu ni gari gani?
Nani? Mimi kama Ali. Mimi dream car yangu sio magari. Mimi dream car yangu kuwekeza Kigoma. Kufanya huge investment. Kuwa na jumba Kariakoo. Alikiba na jumba Kariakoo pale. Nitafutie kunguni yoyote ambaye anaweza kutengeneza jumba Kariakoo. Hakuna msanii yote anaweza kuweka nyumba Kariakoo kama Alikiba. Hiyo ndio nasema tajiri.
DC, turudi hapa. Harmonize amekuwa na ushindani mkubwa sana na Diamond Platnumz. Tumeona gari ambayo amenunua japokuwa watu wanazungumza ni used. Kwa upande wako unaamini kama Harmonize atakuja kununua gari ambayo amenunua Diamond Platnumz?
Harmonize ana akili, usimfanishe na watu wengine. Harmonize ana akili. Yaani hawezi kukaa kuumiza kichwa kwenye magari. Alafu kishanunua magari maana yake nini?
Bwana.
Wekeza kwa binadamu, wekeza kwa binadamu, wekeza katika kitu ambacho kitawasaidia binadamu. Kesho kesho kutwa ukifa unapata manufaa kwa taifa lako, lakini hata wewe mwenyewe na familia yako. Usiwekeze kwenye anasa. Mwenyezi Mungu anasema mali na watoto ni mtihani mbele ya haki. Harmonize ni mtoto wa Kiislamu, anajitambua. Umeshamuona kavaa msalaba ule? Toka ameanza kuwa na mimi karibu na mimi. Havai msalaba, atavaa tu Konde Gang. Hawezi kuvaa msalaba na hawezi kukaa kujinadi kununua magari. Mimi nilimwambia wekeza kwenye imani. Wekeza kwenye kesho yako. Nilimwambia marufuku ni kuona siku unanunua gari ya kupoteza hela wakati kuna watu wanateseka, wanataka kitu utoe. Utakosana na mimi. Na ndio maana amenisikiliza. Na sasa hivi ameposti ana tour yake ya Ulaya. Nimempa onyo. Nimempa onyo Harmonize. Unakwenda Ulaya, wakikuomba upige picha nao wasanii, piga, usiposti kwako. Nimemkanya, ukienda Ulaya na una tour ya kwenda Ulaya, ukiombwa kupiga picha usikatae, ila nisikuone umeposti kwenye ukurasa wako, kwa sababu wewe ni mkubwa, taifa linakutegemea, tunakutegemea kwa mambo mengi. Hatutaki uende kule wewe unapiga picha unaposti, unapiga picha, mbona wako kwenye kurasa zao posti? Wewe ni mkubwa.
Na nimemwambia promoter, kama kuna wasanii wanataka kuonana na Harmonize akiwa Ulaya, watume maombi mapema. Watume maombi yao mapema. Hata mimi mwenyewe nitakuwa kwenye hiyo tour. Atakuwa very busy.
Mwijaku, kwenye moja ya interview zako uliwahi kutangaza kusema kwamba wewe ni mtangazaji bora Afrika, ni mtangazaji mwenye ushawishi mkubwa sana Afrika. Unaona hii imekaa sawa?
Wewe unakataa?
Unaona imekaa sawa kweli? Kwa sababu
Kutokana na research mdogo wangu, no research no to speak. Nenda www.Kenya Media Personality Research, kafungue package namba 3, influencer, ushawishi, presenter. Kafungue uangalie pale, utamwona Tanzania presenter mwenye ushawishi ni nani. Mimi ndo nina ushawishi. Nenda kwa research za hapa, ngoja nimalize. Nenda kwa research za hapa, kampuni za hapa, nenda Geopol, nenda wapi, kazi angalie presenter mwenye ushawishi kuanzia saa 4 mpaka saa 7 ni nani? Ni Mwijaku. Nenda kaangalie graphics zilivyokuwa juu. Usiongee kama hujafanya research mdogo wangu.
Lakini hujawahi kutokea kwenye nomination za watangazaji bora Afrika.
Nisikilize Afrika, wewe nitajie watu ambao wamefanya nomination za presenter Afrika, nitajie moja wapo hapa. Geuzeni kamera huku, nitajie moja wapo. Iliyosema agency ambayo ilisema imetangaza kuhusu kuna present moja, nitajie. Hakuna. Hakuna Afrika. Sio Afrika jamani, tunazungumza kwa sasa zinaitwaje? Unaona? Acheni kukurupuka tu. Wewe ni mwandishi, fanya research mdogo wangu.
Okay, Mwijaku,
Alafu usitetemeke, mimi ni Mwijaku, binadamu kama wewe. Naona jasho linamtoka. Usiwe na wasiwasi, mimi naenda chooni kama wewe, nitakufa kama wewe, usiogope. Hebu nikumbatie kwanza. Mimi ni Mwijaku, usiogope, sawa?
Mwijaku, tuachane na hayo.
Ngoja, ngoja.
Tumeona hivi karibuni issue ambayo imetokea kati ya Harmonize na Lina.
Utofauti wa kwetu na wao ni mmoja. Alikiba angeweza kunipa gari, angeweza kunipa hela, angeweza kunipa nyumba, lakini akasemaje? Mimi ni muasisi, mimi ni mzalendo wa kweli, sikupi samaki ila nitakufundisha jinsi ya kuvua samaki. Huyu ndio mzalendo wa kweli. Huyu ndio mzalendo wa kweli, amenifundisha namna ya kuvua samaki. Kwa hiyo pesa nitakayoipata hapa sasa nitakwenda kununua gari yangu na mimi Dubai mwakani inshallah kama hivi. Kwa hiyo napiga onyo, na leo tunalaani vikali watu wote maarufu wanaowapa watu vitu badala ya kuwafundisha watu wapate pesa wanunue vitu wenyewe. Tupo sawa sawa? Tunawalaani. Ngoja wewe mwandishi bwana, mbona utakunirukia? Sijamaliza. Tunawalaani watu wote maarufu wanaowapa watu vitu badala ya kuwafundisha namna ya kupata vitu. Alikiba amenifundisha namna ya kupata pesa yangu mwenyewe na kufanya kitu mwenyewe, kujinunulia mwenyewe kama ishara ya uzalendo ndani ya taifa hili. Angeweza kusema Mwijaku nakupa gari kuwa influencer, lakini akasema Mwijaku njoo usaini mkataba na Power Horse, ukubaliana nao pesa mwenyewe, utakaona na kufaa, ingia kwenye familia. Mimi nimekuteua wewe kuwa influencer na Soudy Brown. Kwa hiyo hii ni ishara tosha kuwa yeye amepevuka. Sio wale wengine wanawapa watu magari. Wafundishe siri za kufanikiwa kama wanajimudu kweli, ndio mjue kuwa wao wana viroho viskorokwinyo. Kama angekuwa na nia ya kuwafanikisha watu wanaowazunguruka, wawafundishe namna ya kupata hela. Alikiba amenikutanisha direct na CEO na namba yake nimechukua CEO, maana yake nawasiliana naye direct, haina haja kupitia Alikiba. Nani anaweza? Nani anaweza? Tulivyokuwa na roho mbaya. Akija mtu ukiona anapatika sana unampa gari, lakini hutaki kumconnect na kumpi connection. Kwa nini usimpe connection yeye mwenyewe aandike proposal, aandike ideas ziende moja kwa moja kwa decision makers? CEO maana yake hana moyo wa uzalendo, lakini Alikiba na moyo wa uzalendo. Maana yake amenipa connection, tumekubaliana wenyewe, tumeingia mkataba wenyewe, na leo unaona kabisa mbele ya CEO anatangaza kuwa mimi ndo influencer na Soudy Brown wa Power Horse. Na nisikufiche, na sisi ndo tutatoa nafasi kwa wengine. Kwa hiyo juhudi zenu za kuriposti na kucomment ndio zitawapa nafasi ya sisi kwa, na sisi hatuna roho ya kwa nini. Mimi siwezi kukwambia njoo uchukue gari uchukue nini, hapana. Mimi nafuata nyayo za Alikiba, mzalendo wa kweli. Leo tumempata mzalendo wa kweli katika riski. Mzalendo wa kweli katika, jamani, tweni sauti, mzalendo wa kweli katika riziki. King Kiba, karibuni maswali yenu.
Sawa, DC, mimi nataka kuuliza swali kuhusiana na umezungumza sana kwenye swala la magari. Hapa juzi kati Diamond Platnumz alishusha mzigo wake, gari ambayo mara nyingi alikuwa na ndoto ya kuinunua. Na wewe ni moja kati ya mtu ambaye ulisema kwamba hiyo gari hawezi kuinunua, lakini jana kulikuwa na komenti nyingi kwamba gari ni used, wengine wanasema ameenda kutengeneza bodi na nini. Wewe kama wewe una maoni gani juu ya gari ambayo amenunua Diamond Platnumz na kuhusiana na ahadi ambayo wewe uliahidi?
Kwanza nikwambie mwandishi, tafuta hiyo clip ulisikia mimi nimetoa ahadi. Hakuna. Hakuna hiyo clip niliyokuambia. Mimi nilisema nitatembea wa mnyama yule bwana akioa.
Okay, wanakusingizia.
Nakwambiaje, mimi nilisema nitatembea wa mnyama akioa. Alafu tena uchi. Na nilisema hivyo kwa sababu najua nini maana ya ndoa. Lakini la pili, hata kama ningekuwa nimeweka ahadi, nimesema ahadi ukienda kununua gari jipya.
Wewe unataka kuthibitisha kwamba gari ambayo amenunua sio jipya?
Nendeni YouTube au nendeni Instagram, kamtafuteni mtu anaitwa Tarek kutoka Dubai. Tarek kutoka Dubai, anaitwa Tarek. Na leo jioni nitamposti Tarek kutoka Dubai ambaye ndio mmiliki halisi lile gari toka linapelekwa garage, na akaniambia Mwijaku, mimi ndio nimemuuzia huyu. Kwa sababu ukiingia wenyewe katika www.rollsroyce.com hawajaonyesha kuwa mwaka huu 2021 wana gari rangi ya blue. Hawana. Hawana gari rangi ya blue. Gari ya mwaka huu, gari walizotoa mwaka huu ni nyeusi na rangi nyingine. Gari za blue wanakuambia zinatoka 2020, 2021, 2022 ndio zinatoka za blue. Davido alienda pale kwenye, akaenda kupiga picha na gari iliyokuwa pale, wakaandika kabisa sold. Atuonyeshe imetoka wapi.
Sawa, turudi.
Aache urongo. Gari imetoka Dubai kwa Tarek, na leo nitamposti Tarek, japo mwenyewe hataki nimposti, nitamposti. Na mimi mwenyewe mwakani inshallah tarehe kama leo kupitia Powerhouse. Na mimi naenda kuagiza used, kwa sababu kule unalipa polepole. Watu wa Dubai unawalipa polepole, msidanganyike wala msiogope. Kama mkopo vile. Unakopa, ukipata milioni 50 unatuma, milioni 10 unatuma. Pole pole unalipa. Wanakubali, hawakatai. Wanakubebea kwenye container, wanakuletea hadi nyumbani. Kwa sababu kule wao wanapunguza.
Hakuna msanii kama Diamond, na kama Diamond ataacha mziki hapa Afrika, hapa Tanzania, miziki yao yote itakufa na mziki hatutosikia tena kama zamani.
Ni kitu ambacho hakiwezekani dunia. Toka kimeumbwa dunia mpaka kitasimama kiama, haitotokea.
Wewe sema utakavyosema, lakini Diamond yuko kikazi zaidi.
Sahau. Na ukifanya mchezo hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi. Hatochukua tuzo yoyote ukiniuzi.
Diamond inabidi ajengewe sanamu sehemu, watu wakipita wao wanamkumbuka.
Natoa pole.
Njia pekee ya kupambana na Diamond Platnumz ni kumsubiria afe. Mungu akishamchukua ndo atatokea mtu mwingine kuweza kumpita. Kwa sasa hivi Diamond hawezekani. That enough.
Hiyo nisikufiche, siwezi kukataa.
Hatari.
Hello, naitwa Leila, unaangalia PTVTanzania. Usisahau kulike, kucomment pamoja na kusubscribe.